Yake atakuja kumuua tu. Baba Agnes. Baba Agnes. Baba Agnes, za asubuhi.
Sawa mke wangu, sawa. Vipi?
Safi mume wangu, hakuna chochote leo, niachie hata hela ya kula.
Hela ya kula sina. Usikize mke wangu. Hapa mimi niko chwe, sina hata 50. Labda tufanye hivi. Unaiona hii? Kamata hii, mimi nakuachia, alafu mimi nitaenda kujua mbele kwa mbele.
Hivi mume wangu, haya maisha mpaka lini?
Sikiliza mke wangu, muda fulani unagonga hii kitu, njaa yote inakuwa imekata.
Basi sawa, nenda, nitajua la kufanya, ila malipo ni hapa hapa duniani.
Utajua malipo hapa hapa duniani wapi bwana? Mimi nakwambia shika hii kitu unaweka huko.
Vipi?
Bila kuchoka.
Mazingira ya kazi tunayapangaje?
Sema nini? Wale hapa yaani hapo nakusikiza mwenyewe. Sasa unajua yani.
Kabla ya yote sasa, tunakumbuka kipengele tulichokifanya cha kutoa kila kitu.
Kumbuka mwanangu. Wewe usiwaze hapo nakuzingatia, sio wenyewe mwanangu pale.
Zingatia kweli, sio mwisho wa siku tena iwe dharau.
Hamna, wewe usiwaze. Wewe usijua mwanangu utakutembeaje kama hivyo mwanangu.
Basi uhakika. Zingue mwanangu, wewe mwenyewe si unajua.
Amini mwanangu, utakuzinguaje wewe? Usijua mazingira yenyewe pale home. Ushafanya kama nimekuwa hivyo babu.
Baridi basi.
Sema nini? Sasa tunafanyaje kama wewe tuingie kitaa kama hivyo? Tujua mazingira yenyewe kama hivyo mwanangu.
Kwa penyewe lodi.
Bado poa yani.
Nilikuwa napika.
Wewe unapika manini masaa yote huko ndani ndani unapika, alafu sio zako sasa hivi nishazisikia huko mtaani masaa yote yani hapo yani huko kitaa kila ninapolanda sio zako nazisikia, ninapopita nazisikia. Kwako na kitani uko pita kwako kwenye mishemishe zangu na ulikuwa umesimama sina muuni gani? Wewe ndio nikutoe hizo spring zako sababu si wewe kuolewa hamtaki mwene baba mwenyewe simuelewa analewa anatembea bi mkubwa mwenyewe sijamkuta hapa ni mwenzia. Sema nini? Mimi napita kwa hivyo.
Zimekuwa nyingi sana kuhusu wewe uolewe mwanangu. Mimi hata sielewi nafanyaje, na mwanangu bado ni mdogo, na wanasema mchumba walishampata. Kwa mwanangu ndio hivyo, yani sielewi na nina mawazo mwanzo mwisho.
Mimi mama, mimi siolewi sasa hivi.
Na sasa mchumba walishampata mwanangu, tunafanyaje? Na babako hapa asubuhi kawaka moto kwamba wewe uolewe, yaani kidogo hata tupigane kwa ajili yako mwanangu.
Yaani mama, mimi siwezi nikaolewa na mtu ambaye sijamkubalia. Nitajitafutia mimi mwenyewe.
Sawa mwanangu, nitakupambania kwa hili, niko pamoja na wewe.
Sawa mama.
Masomo yanaendeleaje lakini? Mwalimu anafundisha vizuri? Aisee.
Oh, mwanangu vipi hapo?
Hakika.
Oh, mwanangu leo nimebahatika kidogoli tu hiki hapa.
Au sio? Sasa Kinawaka hiko.
Sio mpaka kiwake, weka mfukoni na wake cha nini sasa?
Sema uhakika, sema unajua nini mwanangu kama hivyo?
Vipi?
Yaani hapa yaani kabla yote tujaanza kwenda mbali wa kuna mbuzi zimepata. Wa tunaanza na hizi hapa tunatembea mbele. Unajua mazingira yenyewe kama hivyo mwanangu. Oa. Sema unajua nini? Oa hizi hapo mwanangu zinatokea. Sema ni watu force mazingira kama hivyo. Unajua mazingira yenyewe kama yenyewe.
Usiwaze. Kwani vipi? Mkono mfukoni vipi na
Unajua nini hapo?
Jamani, shughulikie huyu mtoto huyu ongea naye vizuri huyu.
Oa, tulia, oa, kaa oa, kaa chini kwanza. Kaa chini wewe. Kaa chini kwanza.
Tulia
Oa vipi?
Tulieni basi, tulieni.
Oa wewe sikia.
Yala nini?
Tulieni basi.
Vipi wewe? Tulia, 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 nani atulie?
Jamani, natoa.
Unatoa nini?
Wewe kaa wewe, tulia.
Tulia nini?
Tulia kwanza.
Jamani.
Oa kuna kingine.
Jamani, tusameni, shikashatoa,
Oa. Oa hebu
Samehe, tulia yani.
tusameni.
kaa, oa kaa, oa kaa kwanza.
Jamani, jamani, hebu msipige jamani.
Oa wewe. Tulia kwanza. Oa.
Jamani, nawapa.
Oa wewe. Na toa basi. Wewe vipi wewe? Tulia kwanza.
Baada hapa tukuvue na suruali nini?
Oa chukua mkanda nisogee mazingira.
Jamani, mmeshachukua.
Au tukuvue shati?
Hamna kumhurumia huyo.
Wewe vipi wewe? Watu wao wewe. Oa tulia basi.
Jamani.
Oa wewe kuwa nini?
Wewe wapi kwanza?
Wewe unataka wewe unatokea wapi kwanza?
Jamani.
Ongea unatokea wapi kwanza?
Tulia wewe, hivi unatujua sisi wewe?
Oa wewe. Wewe panga oa. Wewe unatoka wapi? Kwa mgeni hatukujui kwanza.
Au mbaya tukushushe mabega haya?
Hebu kata kwanza kidogo. Unajua hata tu alama, sijui mazingira yenyewe.
Eti tukushushe mabega haya?
Kata kidogo.
Hamna, msijikate jamani.
Sema nini? Hebu achana naye kwanza.
Afu huyu mtoto wako anakuwa anachonga
Hebu jamani.
Wewe.
chonga wapi? Bila pigwa hata fimbo huyu.
Oa oa oa, hebu vipi wewe nini kwanza? Oa wewe. Wewe.
Tulia wewe.
Wewe.
Sema unajua nini damu yangu kama hivyo? Watu mbele.
Beba kwanza hiyo.
Ashakuwa kama jau hapa, si unajua mazingira yenyewe haya.
Wewe brother. Vipi mbona kwanza bado hajageuka?
Sababu sema wameenda sio wameenda kwa mchungaji kutoa taarifa.
Sasa muda wote ule. Alafu mimi njaa inaniuma. Sasa angekuwepo apike hapo.
Unaweza ukaangalia msosi hapo kama upo au unaingia jikoni mwenyewe.
Niingie jikoni nikapike mimi.
Fanyaje nafikiri hapo sasa?
Sasa shuleni tu tulikuwa hivyo. Tena na huku nafika nyumbani ndugu yangu tena mimi napika tu.
Sasa hatuwezi kujua majanga labda yamewakuta huko, hatuwezi jua.
Majanga gani?
Inategemeana. Sasa unajua siku zote kwenye safari lazima kuwe kuna matatizo kadhalika.
Njaa inaniuma yani kwanza nilikuwa sielewi.
Sasa sinunguniki kama vipi kawashe
Gesi yenyewe imeisha na yeye.
sasa hapo tunafanyaje sasa?
Gesi yenyewe imeisha, naanza kuweka makaa mpaka jiko liwake saa ngapi?
Da.
Kama hivyo tu si uende dukani.
Ngoja nipige pige kwanza kitabu hapa alafu tutafanyaje baadaye tujue jinsi ya kufanya.
Ah. Mimi mpaka nilipopata
Basi haina shida.
Nimekuwa namfikiria sana binti huyu, ila ngoja nisiwaze sana juu yake, maana nitapata shida.
Wa we. Vipi msela?
Uhakika.
Mbona kama unasizi sana?
Oh, mwanangu na mawazo si unajua yani.
Mawazo ya nini tena?
Wale mwanangu tumeongea dingile, si unajua yani mazingira fulani, sister atoke pale home maana unajua kashakuwa mkubwa, shoke baada ya siku aanze kutoa majukumu pale tuanze kulelewa, jua mwenyewe tushajifia kabisa, unajua tushajichokea.
Inakuwa dharau kwanza.
Sema jua nini mwanangu? Mimi nakupanga. Wewe tuondoke pale home, mwana kaongea na wazazi, toka chochote kitu mwanangu, mchukue dada, si unajua damu yangu.
Au vipi?
Amini mwanangu, sema nini?
Chote kitu shingapi sasa? Posa uongo.
Itajulikana tukisha. Amini ndio hivyo mwanangu.
Mchawi posa.
Chai posa ni wewe mchukue sister vile. Mimi nakuamini wewe damu yangu, si unajua mwanangu.
Tunaishi.
Amini.
Baridi basi wewe usiwaze kuhusu posa, mbona uhakika.
Amini mwanangu, maana kama hivyo mwanangu bi mkubwa anazingua kinoma dingile mwenyewe kama hivyo akitoka akirudi ni kali kila siku kelele zake, yani si unajua.
Wewe dingi anataka aolewe.
Ndio. Wadogo atoke pale home itakuwa maza anazingua sasa, wewe tuondoke, yani kikubwa kama posa ikitoka pale.
Alafu maza
Kwa sister wangu na shida yetu kuona hiyo nyama tu yani.
baridi, wewe usiwaze kuhusu posa.
Nini mwanangu? Wewe tuondoke, yani kama oh nitafurahi kinoma damu yangu, si unaelewa mazingira yani.
Tunaishi bila kuwaza.
Tuondoke basi.
Gaza, takalia lini madumu kila siku madumu tu. Tumwambie mzee amee hata benchi la nje.
Sema mzee anazingua sana yani mzee. Sasa anatuletea si yani tunakalia madudu tumeshachoka. Anunue vitu hata vitu yote yako ndani, tena ya ndani tu sio ya nje. Hayo tabaza mabenchi tu mazuri ya chongi yake tunaweka hivi tunakalia. Sasa kila siku tunakalia madumu ndugu yangu. Yaani wanakuwa na hela kwa wabaili tu. Sasa si wazee wetu sisi tunawekaje na wenyewe. La. Nakuwa kama vile sielewi yani. Kwa hiyo sasa hebu nipe story ya dogo vipi? Bado hujapata formula zake tu.
Ile dogo bado sijapata formula zake.
Sasa kimbia nini ndugu yangu?
Haya.
Hizo stress nyingi. Watu wanagonga mlango wewe ndo kwanza.
Chukue kwanza.